Ni mwendelezo wa taarifa kutokea mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, kesi iliyokuwa inamkabili aliyokuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Mshtakiwa namba 1 katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amekiri katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa anamiliki silaha aina ya Glock 17 kwa ajili ya kujilinda kutokana na kutishiwa kuuawa. Hayo yamejiri leo Alhamisi Agosti 19 mwaka 2021 wakati kesi hiyo ikiendelea mahakamani hapo. Akijibu swali la wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka leo Alhamisi Agosti 19 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Odira Amoro, Sabaya amesema silaha hiyo alianza kumiliki Machi 24 mwaka 2021. Wakili aliweza kumuuliza swali, tusaidie katika ushahidi wako wa msingi, umeeleza mahakama unamiliki silaha. Sabaya alijibu ni sahihi kwa sababu ni kifaa cha moto, sijui kitatumikaje nikieleza kilivyo. Alisema Sabaya, usalama wa silaha hiyo na kwa sababu nipo gerezani naomba nisieleze silaha gani, ni silaha ndogo inaitwa Glock 17. Sabaya alisema nilikuwa na miliki kwa matumizi ya ulinzi binafsi ninapokuwa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Wakili alimuuliza, Hai ulikuwa una maadui? Sabaya alijibu ndiyo mheshimiwa hakimu. Sabaya alisema nilianza kuimiliki Machi 24 mwaka 2021. Wakili alimuuliza, kwenye ushahidi wako wa msingi siku ukiondoka kuja Arusha Februari 9 mwaka 2021 uliacha silaha yako nyumbani Bomang'ombe, ni sahihi siku ile ulikuwa ukimiliki silaha? Sabaya alijibu sikuwahi kumiliki silaha ya moto kwa wakati huu, nilikuwa na silaha ila haikuwa silaha ya moto. Wakili alimuuliza Lengai, nikurudishe kwenye swali dogo, wakati unatoka Hai saa 9 kuja Arusha na hiyo timu yako ulipita wapi? Sabaya alijibu nilipita Kia barabara ya Mererani nikaja Arusha. Wakili alimuuliza kwa nini ulipita huko usipite barabara ya kawaida Moshi to Arusha? Sabaya alijibu napitia barabara yoyote kwa usalama wangu kwa sababu natishiwa kuuawa. Wakili alimuuliza tena, kwa nini ulikuwa unatishiwa kuuawa na wewe ni kiongozi wa watu? Sabaya alijibu kwa sababu ya aina ya majukumu niliyokuwa nafanya, siasa za Arusha pamoja na Hai. Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanashtakiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saad eneo la Bondeni jijini Arusha. Ilikuwa ni Februari 9 mwaka 2021. Sabaya kama mshtakiwa wa kwanza leo amemaliza ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati.